Hello my good people. Hello everyone. So far so good and good guys. And guys, I don't know why. Why am I so happy when I see this one happening? I have hopes and I have faith and I'm keeping them alive and strong every day, knowing that there is something which is coming to happen. Guys, nikiona venye Dangulo aliweza kuchukua ile chain na venye aliweza kuchukua kumtoa viatu vizuri, alitoa mama wa Malindi viatu vizuri, akimpembeleza ni kama anampanguza miguu, na after that akachukua chain na akatoroka nayo. Sijui kwa nini na keep my faith strong and having hopes that Dangulo is going to win, na after Dangulo akiwin, mama wa Malindi sasa hapo ndipo atakuwa anaishia. Mm? And sahi naenda bado nikibelieve about venye mtume alisema about kuisha na kufika mwisho kwa mama wa Malindi. Guys, huyu mama ametusumbua sana. Huyu mama amesumbua watoto wengi sana. And guys, to the previous video kuna kitu nilisema nikasema I hope that wakati Dangulo alichukua hii chain na hizi viatu, Steve angekuwa karibu ndio apelekee Steve zile viatu na chain haziombee na hazichome. That was my prayer. So today to this video, wakati nimekuja kuona wamempata, amepatana na Steve, I was like wow. I was like, kwani Mungu unafanya hii kazi yanji? Hmm? Kwani Mungu unataka kutuonyesha nini? Kwani Mungu ni nini hiki unataka kutufunza? That was my questions. But I hope wakati Steve alienda kushika ile chain, ulisikia akisema inamchoma. So it better Steve akishika hii chain kwanza aimwagilie ile holy water, aichukue na aiekelee kwa Bible, aichukue aombee hizo nguvu ziishe kabisa, then aichome na zile viatu the same. Sababu hizi viatu ukiona Dangulo akizitoa ni lazima zikuwe pia hizi viatu ziko na nguvu fulani, ni lazima zikuwe ziko na nguvu fulani, sababu kumbuka huyu mama wa Malindi wakati alikuwa anaenda kuganga Dangulo, kuna venye alimfanya kwa footsteps, kuna venye alimfanya na hiyo chain pale kwa miguu pale. That means hizi nguo, hii chain imebeba hadi imewekwa hadi kwa zile viatu, zile viatu ziko na nguvu fulani. Na Dangulo it either ameelekezwa na Mungu ama yule mtume pia anatumia Dangulo. Hmm? Anamtumia sababu kwa nini aku, na pia mjue alikuwa anang'ang'ana sana pia atoe hii nguo ya red ya huyu red man, alikuwa anang'ang'ana nayo sana aitoe. Ni venye alikomeshwa na huyu mama wa Malindi, lakini akaweza kuponyoka na viatu na akaweza kuponyoka na hiyo chain. But we hope that hiyo chain Steve hawatamkubalia kurudi nayo kwa mama wa Malindi. Hmm? Guys, mambo inaendelea kuchemka. Kama hamuoni venye Mungu anafanya kazi hapa, mimi naona vizuri sana. And guys, if you know you are a prayerful person, usiogope. Don't fear uchawi. Usiogope hata kama mchawi atakuja na nguvu gani, mwambie fanya. So far as you are a prayerful person. So far as unajua venye unaitanishwa na Mungu, sababu the prayer of Steve, prayer ya Steve ina abide sana Dangulo, inamzingira sana Dangulo, and so Dangulo atatumika kumaliza huyu mama wa Malindi. Guys, usiwahi cheza na mtu mwenye anaomba, usiwahi cheza na mtu mwenye anaomba. Na mkumbuke mtume pia alisema Steve hafai kusaidiwa na mtu na asisikize mtu yoyote. Mtume ako pamoja na yeye. Guys, hata kama tunasikia mama wa Malindi akiwa threatened. Kwanza nimefurahi mahali amefika mahali ni kama anapembeleza Steve. Amesema hata hataki watoto, hiyo chain irudishwe na viatu. That means kuna nguvu iko kwa hizo viatu na hii chain. Na yeye ameisha, mwisho wake umefika. Mwisho wake umefika. Guys, mimi wakati nitaamka hivi nisikie mama wa Malindi hayuko, nitalala na viatu. Nitalala na viatu.
Guys, wachawi, mchawi ananga huruma. And let me tell you, nikuonyeshe mahali, nataka sasa niwaonyeshe mahali Steve atapata nafasi ya kumrescue Ndangulo vizuri kabisa. Huyu mama wa Malindi alisema ako kwa safari ya kwenda Turkey ya kuendea viatu zake, na si viatu. Akarudi akasema, si unajua hii mizigo mimi naiitanga viatu. So once akisafiri, hata si kupenda kwake kusafiri, mimi naona ni kama ni Mungu anataka kupea Steve time ya kuweza kurescue Ndangulo. Hii safari yenye anapanga ni Mungu anataka kupea hawa akina Steve time waweze kurescue Ndangulo, na pia watakuwa na uwezo wa kupigana vita na huyu Redman, sababu ujue Redman anatiwa nguvu na mama wa Malindi, na sasa mama wa Malindi akienda, Redman atakuwa ameachwa peke yake, na pia kutakuwa na nafasi ya kuokoa hawa watoto 20 wenye wanaletwa na hawa majamaa na wanaletewa Redman. So hawa ni wale watoto wenye kulisemekana wataokolewa. Tuangalieni mbele guys. Mimi nakujanga hapa kuwafungua macho muone mbele. Nakujanga kuwafungua macho muone mbele. Acha sana sana kuangalia chenye kimetendeka. Angalia mbele. Ona mbele chenye kinaenda kufanyika. Angalia mbele venye Mungu anataka kufanya kazi. Guys, Mungu anataka kutuonyesha that uchawi haina nguvu. Sasa Mungu atafukuza huyu mama wa Malindi, ampeleke kwa hiyo safari aende Turkey ama ni wapi, na watoto wameachiwa Redman. Wameachiwa Redman na atakuwa ameacha Ndangulo akiwa chizi. Hapo ndipo sasa Steve ataweza kuokoa Ndangulo, na once akiokoa Ndangulo, wakishikana na Ndangulo wataweza sasa kuokoa huyu Redman, ama wataweza kupigana vita na yeye vizuri sana. Are you getting me guys? So Ndangulo pia ni yeye ataokoa Redman. Hii ni time ya Redman kuokolewa, na ukumbuke Mtume alisema that hii nguo tu akitolewa hata kuwa na hizo nguvu. He is a very nice guy. He is a very nice guy. Na sijui kwa nini huyu Redman atumii hizi spect kuona mahali familia yake iko. I don't know why. Sijui kwa nini. But let me tell you guys, mambo inaendelea kuwa matamu na inaendelea kuchemuka, na ikichemuka usione mwenda wazimu. Mambo ikichemuka usione Ndangulo akiwa mwenda wazimu guys. Nataka muone Mungu akifanya kazi yake. Nataka muone Mungu akitengeneza njia ya kuokoa hawa majamaa pasipo njia. Nataka muone Mungu akijaribu kupigana na Farao, wana wa Israeli watoke Misri waache kuteseka. Angalieni guys. Angalieni Mungu vyenye anafanya kazi yake. Anyway guys, acheni tungoje kuokolewa kwa Ndangulo. Acheni tungoje chenye kitaendelea between Steve, Ndangulo na huyu Redman. Sababu kuisha kwa mama wa Malindi kumefika. Yes guys, tuzidi kuomba. Usichoke kuomba. Tuzidi kuomba. Mimi niliambia Steve nikamwambia, Mungu amesema that Ndangulo anakuja kukaliwa kichwa na mama wa Malindi, lakini mtashinda vita through maombi na Biblia. It is coming to happen and I can see it happening guys. We continue praying for this team and we are going to win the battle. Shetani lazima ashindwe in Jesus name. We are surrounded by the blood of Jesus. Ndangulo is surrounded by the blood of Jesus. Anaringa na uchawi, lakini sisi tunajivunia na Mungu ambaye akiguruma hiyo miungu yote inalala. Guys, that's why I'm so happy. That's why I'm so happy guys. I'm so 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 happy. And kindly don't forget to subscribe. Subscribe to my YouTube channel guys. Na tusonge tukisonga. Thank you. Bye. We meet to the next video.